Kwanza ukiwa kama rafiki ulituahidi kwamba unataka kukanyaga Ngomeni kwa miguu yako kwenye madhabahu ya kudumu, na uliisimamia ahadi yako na kuitimiza. Tunakushukuru sana. Wanangomeni walikupokea, wanakupenda na wanakuombea sana. Kwa mara ya pili ilikuwa ni mkutano wa Kijitonyama ambao pia ulikuwa ni mkesha. Uliahidi kufika na ukafika. Tunakushukuru sana kwa sababu unatuunga mkono kikamilifu. Tulikuahidi ya kwamba tumepewa maelekezo na Yesu pamoja na madhabahu ya kudumu ambayo ulitukuta tunaijenga pale Ngomeni. Yesu alitupa maelekezo tutengeneze madhabahu inayotembea ambayo tokea kipindi kile tulianza jitihada baada ya kuwashirikisha walioko mbele yako. Hawa ndio wanangomeni. Tunao diasporas wako upande wangu wa kushoto ambao wanatoka mataifa ya mbali wamekuja kushirikiana na sisi katika mkesha huu. Tunao watu ambao wanangomeni wanatoka mikoa mbalimbali ambao pia kwa nafasi waliopata wamekuja kushirikiana na sisi, na hao walioko hapa ni wana Dar es Salaam wenyewe ambao kwa nguvu zao na kushirikiana tulifanikiwa kuagiza madhabahu hii China ikaundwa kama unavyoiona na vyombo hivi vya kisasa. Na bahati mbaya niseme kwamba siku ambayo tulikuwa tunaiweka wakfu madhabahu hii pamoja na kuizindua, tulikuwa pia tumekupatia mwaliko na ukatuahidi kwamba utafika, na kwa bahati mbaya kukawa kumetokea maafa ya Kariakoo ambao sisi wenyewe tulishuhudia ulikuwa haulali, ulikuwa unatembea usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha tunawaokoa wale ambao walibanwa katika lile jengo. Na tunashukuru kazi hiyo uliifanya kwa uaminifu mkubwa. Wakatoka watu ambao walikuwa majeruhi na Mungu amewasaidia wakawa na afya njema, na wale Mungu aliwakusudia ule uwe ndo mwisho wao wa maisha wakapumzike, alitimiza hayo mapenzi yake. Lakini uliifanya kazi yako kwa uaminifu sana, na uhakika umeweka historia ambayo ni nzuri sana kwa jambo hili, na tunakupongeza sana. Na sababu hiyo ilikuwa ni sababu tosha ambayo ilikufanya usiweze kufika, lakini kwa ile heshima ambayo uliotupa ulimtuma mwakilishi ambaye ni mkuu wa wilaya akaja wakati wewe unaendelea na majukumu pale. Tunakushukuru sana. Baada ya kuzindua madhabahu hii inayotembea, sisi kama wanangomeni, kufuatana maelekezo ambayo Yesu alitupatia, hatutumii madhabahu ambazo zinatumiwa na watu wanatangaza vitu vyao, pombe, matangazo mbalimbali na mikutano mingine mbalimbali. Madhabahu inayotembea ni madhabahu iliyowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu peke yake. Na leo kwa kibali ambacho serikali yako tukufu ilitupatia ya kufanya mkutano wa siku ya jana na hatimaye leo tumefanya na mkesha huu, ndio si mara ya kwanza sasa madhabahu imeanza kutembea. Na jukumu letu lililotuleta hapa katikati ya mji, tunavyo viwanja vingi ambavyo viko pembezoni ambavyo wakati mwingine tumekuwa tukivitumia, lakini tulipata maelekezo ya kuja Mnazi Mmoja katikati ya mji huu hapa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kuombea mji huu, ili pamoja na jitihada zako, tunajua kwamba wewe ni kiongozi wa ulinzi na usalama wa mkoa huu wa Dar es Salaam na unaifanya kazi yako vizuri sana, na tunakupongeza pamoja na viongozi ambao unaowasimamia.
Lakini sisi tunaamini, na we mwenyewe najua kwamba unaamini, aliyekupa madaraka hayo ni Mungu, na mfumo wa usalama na ulinzi unaanzia kwa Mungu mwenyewe, ili kuweza kukomesha maafa ya mwisho wa mwaka ambayo katika msimu wa Christmas kwenye historia ya kanisa kumekuwa kukitokea matukio ambayo si mazuri katika historia ya kanisa. Kumbukizi ya kuzaliwa ilimfanya Mfalme Herode akamkata kichwa akamuua Yohana Mbatizaji. Kipindi cha kuzaliwa kwa Kristo waliuawa watoto wengi na watu wengi. Na katika taifa la Israeli ambalo Mungu wa Israeli ndiye tunayemwamini, na katika vitabu vyote Wayahudi, Waislamu na Wakristo misingi yao inatokea pale, ndio asili yao. Mwezi wa 12 ndio mwezi ambao wana wa Israeli walikuwa wanapaswa kuuawa, kuchinjwa wote, kuanzia watoto pamoja na watu wote, wanaume kwa wanawake, kufuatia hukumu ambayo ilikuwa imetolewa na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Hamani Mwagagi, ambaye alitaka kuwaua Waisraeli wote tarehe 13 ya mwezi wa 12. Waisraeli walipopata taarifa hizo waliingia katika maombi ya kufunga, na baada ya kufunga Mungu alibadilisha kile kifo kikawarudia Hamani pamoja na familia yake, na Israeli wakakombolewa, ambaye ni Esther na Mordekai pamoja na Waisraeli wote baada ya kufunga siku 3. Kwa hiyo tunapoelekea katika kumbukizi ya kuzaliwa kwa Kristo, wengine wanajiandaa kupokea ujio wa Kristo kuzaliwa katika maisha yao. Lakini wengi wanasahau kwamba katika msimu huo watoto wengi sana waliuawa wakati Yesu akiwa anatafutwa. Na ndio maana unaona kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 vifo vinakuwa ni vingi sana, kwa sababu nambari 12 inasimama kama namba ya makabila 12 ya wana wa Israeli, na yale matukio, adui wa Israeli ndio adui wetu, kwa sababu Mungu wetu ndiye Mungu wa Israeli pia. Mji huu unajitahidi sana kuuongoza na unafanya kazi kubwa. Matukio ni mengi ambayo yanatokea na tunahitaji kuombea ili kwamba yale yaliyowekwa ndani ya uwezo wenu kama viongozi yaweze kuwa mepesi, na yale ambayo yanafanyika kwa siri kwa lengo la kuchafua uongozi wa taifa hili pamoja na kuleta sintofahamu ya taifa hili, Yesu mwenyewe ayashughulikie na kuyatokomeza kabisa. Kwa hiyo ni mara ya kwanza kabisa madhabahu hii imeanza kazi, na nafikiri utatuona sasa tukitembea katika mji wako maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba kile kinachosukumwa katika ulimwengu wa roho tunakishughulikia, na kile ambacho Mungu amewapa hekima na maarifa na ufahamu na ubunifu namna ya kuvidhibiti, basi Mungu aviweke mikononi mwenu na kufanya mji wetu uendelee kuwa salama, na sio mji huu tu, pamoja na taifa letu lote kwa ujumla. Ajali zinazotokea zinasukumwa na ulimwengu wa roho, wakati mwingine katika hali ya mwili hamwezi kudhibiti. Ninaona jitihada zenu za kuweka matrafiki kila mahali kwa ajili ya kudhibiti mwendo kasi, lakini inashindikana na bado maafa yanatokea, kwa sababu anayesababisha haya ni yule asiyeonekana ambaye na sisi tumepewa kofia ya kukabiliana naye na kumng'oa. Jiji la Dar es Salaam linakusanya makabila mbalimbali zaidi ya 120 ya Tanzania, na hapa kuna mataifa mbalimbali. Wachina wako hapa, Wahindi, Waarabu wako hapa, kila mtu akitafuta maisha hapa, na kila mtu ana miungu ya kwake. Na sisi tumekuja hapa kuhakikisha kwamba yoyote aliyekimbilia Dar es Salaam, awe mwekezaji awe ni Mtanzania, Awe anafanya kazi awe anafanya biashara, atafanikiwa, milango itafunguka na njia zitafunguka.
Amen.
Na tuna uhakika kila mtu akianza kufanyiwa njia nyepesi ya kiuchumi, na uhalifu nao utatokomea kabisa.
Amen.
Kwa hiyo njia zitafunguka hapa na milango itafungukia katikati ya jiji hili.
Amen.
Na hiki tunachokifanya kinaonekana kama ni kitu kidogo, lakini kwa kweli matokeo yake yatakuwa ni makubwa sana.
Amina.
Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, nisitumie muda mwingi. Nimebarikiwa sana na nimesikia faraja sana kwa kuja kwako, na niombe sasa nikulete mbele ya wanangomeni hawa ukiwa tayari huko umesimama kwenye madhabahu inayotembea ambayo tulikuahidi tutainunua, na sasa imetimia, na uhakika leo unalo neno la kuzungumza ambalo pia litatufungulia njia katika kuendelea kuifanya kazi ile ambayo Mungu ametukusudia kupitia madhabahu inayotembea. Baada ya kusema hayo machache, nikukaribishe sasa Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa, na Mungu akubariki sana. Wanangomeni wako tayari sasa kukusikiliza.
Yes.
Hebu simama umpokee kwa makofi makubwa. Acha uchoyo, simama, pokea kwa makofi makubwa.